Another gang wakitaka kutuluku kwa shamba, wakipenda tusiwatenge, na wajanja wakipenda itapendezena na kisa kwenye kipaza na zidi katisha, wanasema chini na tisha, ni hatari kama moto hatari, somo kibadari usitoka karibu kama kichwa cha habari akitana biti niko fika likiti firimbi kisha jikita wanipati sidati na piti kama piti na chombeza jeta jidekeza mistari na jieleza wauni wanacheza kupia wanaagiza mifuko imejiwekeza.
Nakuja na naga, mimi nakuja na mtambo. Tunapenda vitu kwenye vitamini Rambo. Usilete jomba takupiga kimatambo. Sinaga mbili nikigusa cha bambo aisee. Jomba kama jombo usilete stori za wazee. Arachuga vuta mdomo katu ame.
Hapa ni R Chuga, ukija kipende, ukijaga tukimbanga utapigwaga vidaga, so ni R Chuga. Hapa ni R Chuga. Hapa ni R Chuga, usijege kibaga, ukijaga kipende utapigaga vidaga, so ni R Chuga. Hapa ni R Chuga.
Yani oh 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 oh, wote tuseme oh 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 oh. That is a remix. Every girl is say dance it down down. Every girl is sit down below. Everybody tuseme below. Ni 90 90 flow. Kujirusha mpaka majogo. Aha. Yani sit down, sit down, twende up, twende juu. Sit down, sit down, mpaka rom twende up. Yani sit down, sit down, aha. Yani sit down, sit down, ah. Yani sit down, sit down. Mimi napenda navokata. Sit down, sit down. Cheki Arusha tumeng'aa, Arusha tumekam, Arusha kuna raha, Arusha ni vimazi na vimini, manike ni wauni, baki ni vipisi, vimazi ni vyeupe, cheki vina raha, cheki vikismaili vinatogwa tu mwanya, vikienda kule walai unavipata, yani branta, yani rampa kara, ya ra ra, yani rampa kara.
Hapa ni R Chuga, ukija kipende, ukijaga tukimbanga utapigwaga vidaga, so ni R Chuga. Hapa ni R Chuga. Hapa ni R Chuga, usijege kimbaga, ukijaga kipende utapigaga vidaga, so ni R Chuga. Hapa ni R Chuga. Hapa ni R Chuga, usije kakoroga, tutakufanya mboga. Yo, so nikikudisturb utaniletea maneno tani nikisoma kitabu kwa kwako ndo misemo, alafu napenda mababu sababu wana meno na nikishika sharubu mimi nanyoa na msimeno, alafu napenda kutubu of course kwa maneno kikumbuka leo nisibu huwaga na ng'ata meno. Maisha ya kitumwa, ya kitumwa, maisha ya kitumwa mi siyawezi, maisha ya kitumwa lipitia wale ezi ni mfumo sana mapenzi na niona mbepari mi mtumwa wako, kila kiniona unakuja sura yako we mama kijacho, chunga roho yako, si watoto wa mjini, tutatoa maisha yako, maisha ka kitabu nawe kasome cha kwako.
Yes bana, mambo vipi kutokea AR, kutokea Chuga. E bana, machali AR amenivutia waya kuwa leo wamekuja kumsalimia bibi yao, kumpa pia zawadi ya mwaka mpya kabisa, mwaka 2026. Huyu hapa anaitwa Papa Madochi, lakini huyu hapa ni Dingoli aka Mkunyaa, na huyu hapa ni Chalia R, bibi mjanja kuliko wote Arusha, mdudu namba moja.
Kama Abdul Kunya hapa kwenye dogo. Saidi janja.
Sasa wadudu leo wamemuibukia bibi yao kupiga naye story, kuongea naye na vitu kama hivyo. Bana, Chalia R inakuwaje?
Hamna kabaya,
Haina kabaya, mzuka ni mwingi eh?
unyama ni mwingi.
Tunaishi nao siku ya leo bana. Machali zako, watoto wako, wajukuu wako, wadudu wa Arachuga, we ni mdudu namba moja, wamekuja kukutembelea. Umejisikiaje kwanza?
Abeni mpagara.
Nimejifurahiia furaha sana. Eh bana, nawapa tu magwara kweli, nawasambazia magwara, amani ya
Amani imetawala wongo?
Kasi bada.
kutosha.
Okay.
Eh baba la baba,
Kwanza au machali bana, watu wengi sana wamekuwa wanaona kama ni wauni, wanaona kama vile mavazi yao yamekaa kiuni sana.
Gigeng gigeng geng.
Kwa wale wote wenye hiyo mitazamo, Chalia R unawaambiaje?
naambia tu wako vizuri bwana, ni watoto wetu tunaishi nao, hawana shida babangu. Acha tu mtu atafute riziki yake, si hatuwanyimi. Mungu awabariki.
Hakika Chalia R anasema bana, wote wenye hiyo mitazamo inabidi mvunge, kwa sababu machali kwa sasa hivi wanatengeneza mtonyo kupitia ududu.
Eh baba la baba.
Papa Madochi, tusogee kwa hapa kidogo.
Yera. Ye.
Aniambie kwanza, ni kipi ambacho kimewavutia leo mkaona mje mumsalimie mdudu namba moja?
Hakika kwanza ni nini yenyewe? Godi kablenga kwanza hii ni 2026. Istaili nige kama tufanye doria ni mambo na matembezi kwanza. Tujue yuko rada ni gani.
Hapo sasa tunaelewa ndio maelekezo, ndio bibi yetu asi. Mabaraka anatokea hapa. Kila kitu akizoza akitemea mate yenyewe ni baraka tosha.
Ako mmekuja kutemea umate kistaili fulani, sio?
Staili gani atugea mabaraka shado yenyewe kama ule.
Kweli kweli kweli. Nimeona mmemletea zawadi ya Barrett.
Hakika sisi tumemletea kibako yenyewe.
Kwa nini mkamletea Barrett?
Tumemletea kibako yenyewe kwa heshima, maana ndo mdudu namba moko yenyewe.
Kweli.
Yani ndo namba moko ndo anayetulia yenyewe. Unajua hata kama ni gani ukizingua kwa mazaa yenyewe lazima ukimbilie kwa bibi. Ndo mila na desturi ilivyo.
Bali na Barrett kitu gani kingine mmemletea Chali ya R pia?
Leo kuna kijala yenyewe tunamtembezea, kama leo tunamuongezea hata mkungu mmoja hapa fyanyo yenyewe.
Tunamuongezea mkungu mmoja wa ndizi.
Hata mkungu mmoja wa ndizi hapa kati.
Mmemletea shilingi ngapi?
Hapo kama kuna ni gani kama mbao mbili hivi.
Wamasai kawa ngapi hapo? Mashuka mangapi ya Kimasai?
Wewe leo tu mgoroksi huko hapa kati. So kwamba ni vipi?
Okay.
Leo mama kaki baba.
Bana Dingoli style gani?
Baba ni utulivu.
Mzuka.
Mzude yenyewe kama lembe.
Area mwaka mpya bana.
Baba mwaka mpya si shazi nimeuona yenyewe 26.
Ni kipi kilichokuvutia mpaka leo mmeamua bana kumuibukia mdudu namba 1 Chali ya R na kuja kumpa mahai mwaka mpya 2026 tarehe za mwanzo kabisa?
Sasa bibi yenyewe si mdashi yenyewe. Bibi yenyewe si ndio mdudu namba moko hapa tano. Kwanza bibi sio wa Arusha huyu. Huyu ni bibi wa Chuga tofauti na bibi wa Arusha. Huyu ndio Chali wa R. Tumekuja kumtembelea bibi yetu, kumsurprise nini, kumsalimia. Si unajua mwaka mpya huu. Sasa mwaka mpya sisi tumeanza kwa bibi yetu mjanja hapa Chuga. Kwa maishazi.
Chukua baraka za mdudu namba moko.
Tumekuja kuchukua leo yani sasa ni yani tumekuja kuchukua zile baraka za kutosha yani tunaweza tuishi nazo miaka hata 60.
Okay.
Yani tunajua ndio bibi yetu maana anatulea sisi. Yani mavazi ndo aligundua huyu bibi hapa sasa. Chali wa R. Bibi mjanja hapa Chuga nzima.
Hiyo hiyo tunasema kusha. Sasa wadudu bana, tusipoteze time. Nimesema bana mmemletea bibi mashuka nini?
Mashuka amali mgoroksi yenyewe.
Kama vipi fulani kutengeneza mazingira fulani ya kimtaji na vitu kama hivyo. Ndio time yake tutishe basi ili tumwache pia na harakati zake.
Haina kweli yenyewe chali yangu miji kune kune hapo kwa kimoko yenyewe chali yangu fanya mimi ni gani?
Sasa bibi yenyewe. Sasa unamalizaga. Unamaliza kibaba na yeye hapa nyata soda nyese sio soda hiyo bibi. Na kuongezea mtaji ngaa. Tukija hapa tena wiki ijalo unakuja tena mikungu kama mibee hivi. Tuna support harakati. Hakika nye bibi yangu.
Bibi ni hawa hapa. Nataka leo jifunike bibi yangu yenyewe mgorori ndio hapa.
Baba yangu bariki bariki la baba.
Sasa full.
Ikundu
Hapo hamna hata kweli. Tuteme hata mabaraka sasa yenyewe tukika. Tushike hata mkono, tushike hata kichwa bibi yenyewe. Weka hata hiyo kichwa tu yenyewe hapo kwa heshima. Bana mabaraka tunataka bibi yangu yenyewe staili gani? Kwa heshima ya boma. Hapo ni ngaa bibi. Tokwasi. Kwani kusha si hawa hapa.
Oya, hii inaitwa kwa heshima na taazima.
Haina kweli bibi yenyewe hapo. Sasa si balaa yenyewe hapo, baraka zimefika.
Baraka zote.
Baraka zimefika bibi yenyewe staili
Mungu akupe miaka 200.
Yeah.
Ashe bibi, ashe baba, ashe kokoto, ashe. Haya. Sera inadoi.
Oya, kwa heshima na taazima bana, tarehe za mwanzo kabisa wadudu wa Arachuga wamekuja kutemewa mate na mdudu namba 1 wa Arachuga kupokea mabaraka ya mwaka mpya 2026, na mimi nilikuwa nao hapa. Wamemvunja kibunda fulani cha hela, sio kikubwa sana lakini sio kidogo sana, lakini ni kibunda. Lakini pia Chali ya R pia naye amewekea mikono, amewabless waende wakapambane au vipi? Bana wadudu, sasa mko tayari kwenda kupambana sio?
Tuko biringi chapu mwendo wa ngiri mjomba.
Okay.
Yani hapo ni mwendo wa kukimbira tu maharakati kama ule. Hivyo tu.
Baada ya bibi kuwa bless, kuwawekea mikono, kuwapa baraka, mmejisikiaje?
Ni amani hasa. Mimi nimejikia furaha kubwa sana bibi kama wewe kunipa hizo baraka kwa jua kama tuna support harakati kama sisi ni kipaji chetu. Nimejisikia vizuri sana brother yangu.
Kwa hiyo tunasema ni kwisha wadudu. Neno la mwisho kabisa sasa kwa mwaka 2026 mipango yenu imekaaje kikazi nini? Harakati, tunajua harakati za wadudu.
Hapo yani maelekezo kwamba ni nini? Hapo ni moto juu ya moto, hakuna kuleta fire.
Kweli.
Hivyo tu.
Yaani sasa mwaka huu ni kupambana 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 kustruggle ile la halo. Ni mwendo wa mwendo wa hivyo tu. Mwendo wa manati tu wale wachawi. Tunapiga tu hizo manati za mbali mbali. Hivyo tu.
Wale wachawi
Wewe uchawi hatutaki.
Uchawi hatutaki.
Hatutaki uchawi chali yangu. Tunapiga vita chali wa na wachawi hawana tena nguvu. Mungu anawapiga.
Kweli eh?
Mungu anawapiga chali yangu, hawatakuwa na nguvu tena. Mungu ana bless. Mungu ndiye anaweza. Wachawi ni Mungu amewaumba, lakini wanayefanya si anendi mapenzi ya Mungu, lakini Mungu anawapiga.
Hakika bibi yenye hapo.
Oh, kwa mwaka 2026 wachawi wajipange kupigwa sana.
Watapigwa chali yangu wana. Mungu anawapiga. Kwa hiyo Mungu atatupigania chali.
Wajipange.
Wewe wadudu, tumvunjieni bibi kidogo tutembee.
Sasa kwa heshima asi hapo, kwa heshima boma asi, yani kwa heshima kibaba yenyewe. Sasa hapo sikusha bibi.
Bibi yenyewe kwa heshima.
Hapo ni kwa heshima bibi yangu yenyewe. Hapo hapo.
Haya la baba.
Haina kweli bibi yenyewe hapo singa.